Naamini kwamba watu wengi mmeisikia hii. Naamini kwamba watu wengi mnauelewa kuhusu haiba inayovutia zaidi, au wengine hupenda kuitwa charisma. Je, umewahi kukutana na mtu ambaye anamvutia kila mtu bila hata ya kujaribu? Anapoongea watu husikiliza, anapotembea watu hutazama. Anaweza kuwa si tajiri wala si mrembo kupita wote, lakini bado anavutia kama sumaku. Unajiuliza siri yao ni nini? Je, wajua nini kinachopelekea hali hii kutokea kwao? Siri yao ni karisma, yaani haiba inayovutia. Na leo nitakufundisha jinsi unavyoweza kuitengeneza na kuwa mtu ambaye watu wanapenda kuwa karibu na wewe. Siri hii inaweza ikakufundisha mambo mbalimbali ambayo yatakusaidia wewe katika maisha yako. Jambo la kwanza kabisa ni ujasiri na lugha ya mwili. Mtu mwenye haiba ya kuvutia hana hofu ya kuwa yeye mwenyewe. Hawatembei wakiwa wameinamisha kichwa chini, hawazungumzi kwa sauti ya kusitasita. Wanatembea wakiwa wamesimama wima, wanaweka macho kwa wengine wanapozungumza na wanatoa ishara za kujiamini. Je, unataka watu wa kuheshimu? Jifunze kusimama na kutembea kama mtu mwenye kujiamini. Vaa mavazi yatakayokufanya ujisikie vizuri. Kisha ingia mahali popote ukiwa na mtazamo wa mtu anayejua thamani yake. Na jambo la pili ambalo litakusaidia ni sanaa ya mazungumzo. Watu wenye karisma hawazungumzi tu kuhusu wao wenyewe. Wanajua kuuliza maswali mazuri, kusikiliza kwa makini na kuwafanya wengine wajisikie wa thamani. Je, unataka mtu avutiwe na wewe? Basi usilazimishe mazungumzo kuhusu mafanikio yako, bali uliza maswali kama: wewe unapenda kufanya nini? Ni jambo gani kubwa umewahi kujivunia maishani? Ukimpa mtu nafasi ya kuzungumza, atahisi ameheshimiwa na atakuheshimu pia. Jambo la tatu, tabasamu na kuonyesha mvuto wa asili. Naam, tabasamu ni moja ya silaha zenye nguvu zaidi katika haiba inayovutia. Hakuna mtu anayependa kuwa karibu na mtu mkavu au mwenye uso wa hasira kila mara. Hakikisha unakuwa na tabasamu la kweli linalotoka moyoni. Wapo wanaohisi kwamba unafurahi kuwa nao, watafurahi pia kuwa na wewe. Jambo lingine ni kujiamini bila kiburi. Huwezi kuwa na haiba ya kuvutia ikiwa unajiona duni au ikiwa unajiona bora kuliko wengine. Siri ni kuwa na uwiano, kujiamini, lakini pia kuwa mnyenyekevu. Watu wanapenda wale wanaoonyesha thamani yao bila kuwadhalilisha wengine. Naam, haiba inayovutia si kitu cha kuzaliwa nacho tu, ni kitu unachoweza kukitengeneza. Jifunze kuwa na ujasiri, ongea kwa mtindo unaovutia, weka tabasamu la kweli na ujiheshimu. Ukianza kufanya haya leo, utashangaa jinsi watu wanavyovutiwa na wewe. Wewe je, ni watu gani umewahi kukutana nao ambao wana haiba ya kipekee? Tuambie kwenye maoni. Usisahau kulike na kusubscribe kwa makala zaidi. Mimi ni ATUBONNY wa ATUBONNY Media.